Okay, once again huko katika mikono salama kabisa, mikono ya DJ Pona. Hii ni episode ya 4, tamthilia nzuri sana inayohusu maisha ya mchepuko. Nikumbushe kwamba tumeweza kutazama episode 3 mpaka sasa hivi, na hii ni finali ya episode ya 4 ambapo tunakwenda kutazama Amelia. Je, kisanga chake kitakuwaje kwa mwamba anaitwa Sidi? Mke wa Sidi alifika shuleni akiwa amewaka kweli kweli, anauliza imekuwaje amemruhusu mtoto wake ameweza kuchukuliwa na mtu asiyemjua. Anadai kwamba huyo mtu amekuwa anakuja hapa mara nyingi na mara kadhaa alikuwa akifika na akimpa mwanae zawadi na akisema kwamba huyo ni family friend wao. Sasa kwa matukio hayo yalivyokuwa yakiendelea kila siku, tukaona kwamba tumwamini kumchukua siku ya leo kwa sababu si mara yake ya kwanza kuingia hapa shule. Sidi kapigiwa simu haraka sana na wahi shuleni kwenda kujua taarifa, je, ni nini kilichomtokea na ni nani aliyeweza kumchukua mtoto wake. Lakini wasiwasi wake mkubwa huenda basi akawa Amelia anahusika katika hili. Baada ya kutoka shuleni na kutoa ripoti polisi kwamba wametekewa mtoto wao, mwisho wa siku mwamba akawa amerudi nyumbani, lakini hofu yake kubwa sana ni kwamba huenda Amelia anahusika katika hili. Sasa mke wake anaingia anamuuliza, unajuana vipi wewe na Amelia? Mke anadai kwamba anajuana naye kama mteja wangu. Sasa kama unajua naye kama mteja wako, kwa nini unamruhusu sana anaingilia ingilia mambo yangu? Mimi namruhusu Amelia anaingilia mambo yetu, unamaanisha nini wewe? Alafu huu si wakati sasa wa kwanza kuzungumzia mambo ya Amelia. Nataka tuzungumzie tukio la mtoto wetu kupotea. Tunafanyaje kwenda kumtafuta mtoto wetu, amepotelea wapi, nani aliyemchukua? Ndio mambo ya msingi kuyazungumzia mume wangu. Tafadhali Sidi usinikele. Mama la mama laiti angelijua namna ambavyo Amelia anahusika katika utekaji wa mtoto wake, asingesubutu kumkatisha Sidi na kumwambia kwamba tuzungumzie masuala ya kupotea kwa mtoto. Mambo ya Amelia hayamhusu kabisa. Upande wa pili, kama ambavyo bwana Sidi alikuwa akihisi kwamba Amelia ndio amehusika katika utekaji wa mtoto wake, na ni kweli kabisa Amelia yuko na mtoto wa Sidi, tena anaishi naye vizuri, kamnunulia na midoli bwana. Tunatakiwa kufikiria tunaanzia wapi, tunafanya nini, tunaanza hatua ipi, tunamalizia hatua ipi. Mimi masuala ya kwanza kunizungumzia Amelia sijui nani, mimi sitaki kabisa kunisikia habari za huyo mtu. Amelia akachakata akili yake mwanzo mpaka mwisho, mwisho wa siku akafikiria kuipigia simu familia hii, lengo kuifahamisha kwamba yupo na mtoto wao. Ona sasa naye huyu asitajwe, tayari ashapiga simu huyu hapo. Oh jamani, habarini wanandoa, mnaendeleaje huko? Hatuko sawa, mtoto amepotea. Oh jamani, huyo Sidi mbona ana roho mbaya? Hakukwambia kwamba mtoto yuko kwangu? Kata simu hiyo mke wangu. Kumbe yuko hapo hapo naye hapa nasikia kabisa. Sidi, mbona hukumwambia mkeo kwamba unatakiwa umpe taraka? Nisikilize kwa makini Amelia, nakwambia usiingilie familia yangu tafadhali. Sasa mke bana ndo anashtuka kwamba kumbe hii issue mume wake anajua. Amelia, hivi unaongea hayo umechanganyikiwa au una akili zako? Kiufupi ni kwamba Sidi ndiye yule mwanaume ambaye nilikusimulia kwamba yuko nchini Afrika ambaye namtafuta sana. Hata zile picha ambazo nilikuonesha ndio picha ambazo nilikupo naye huyo Sidi mume wako. Sitaki stori za ujinga wako, nataka kujua mwanangu nampataje. Huyu mtoto ili aweze kurudi kwako unatakiwa wewe kupewa talaka na wewe uanze Sidi awe free na mimi, kwa sababu ndio tunachokitaka mimi na Sidi. Mke wangu, sikiliza kwanza nikuelezee ilivyokuwa. Nitakuachia huyu mzinzi wala usihofu. Niambie sasa nampataje mwanangu? Ah, okay, vizuri. Kitu cha kwanza nataka kuziona karatasi za talaka zikiwa zimesainiwa, baada ya hapo na kukabidhi mwanangu. Sidi anaingilia mada na kusema kwamba talaka inatumia mwezi mzima kusainiwa na kupitishwa. Sasa huo una maana gani kwamba talaka mpaka itolewe ndio utamrudisha mtoto? Haha, kumbe mlikuwa mjui. Sasa si ndio itakuwa wakati mzuri kumuonesha mwanangu kwamba na mimi mwenyewe naweza nikawa mama bora kwa kipindi hichi cha mwezi mmoja. Lazima nimjali pia mwanangu, wala msihofu, yuko katika mikono salama kabisa. Haya mwanangu wa kambo, msalimie mamako, sema mama kwa heri. Mama kwa heri. Da, ile mwanamke kusikia hivyo alitokwa na machozi akashuka mpaka chini, hakuamini kabisa kwamba eti leo mwanae anaongea naye kwa simu kama vile yuko nje ya nchi. Da, jamani niwatakie usiku mwema, mtoto ana usingizi anahitaji kulala. Si unajua tena majukumu yetu akina mama. Usiku mwema guys. Mke akalalamika sana akimlalamikia mume wake kwa kitendo kibaya alichoweza kukifanya, huku akisema nilitegemea unaenda Marekani kufanya show, nisijue kwamba unaenda kujificha katika machimbo yenu ya kufanya uzinzi wenu na huyo Amelia. Alafu leo mnakuja mnamuhusisha mpaka mwanangu. Tafadhali mke wangu, naweza kukuelezea? Unielezee nini nitakuelewa mimi? Nakwambia nahitaji talaka yangu mapema zaidi, ikiwezekana tuongee na mwanasheria, talaka itoke mapema tofauti na inavyotokaga ndani ya mwezi mmoja. Sikutaki maishani mwangu mote na sitaki nije kukuona katika maisha yangu yote. Da, yani wewe mwanaume ni malaya, sikutegemea kwenye maisha yangu. Ni kitu gani umewahi kukitaka kwangu? Ni lini umeniomba nikakunyima? Hata siku moja niomba mimi nimekupa, bado tu umeona kwamba sikufai, umeona sifai kabisa kwenye maisha yako, sawa, lakini naondoka, ila talaka yangu naitaka hata kesho. Basi Sidi moja kwa moja anamkimbilia mke wake chumbani huku akiendelea kumbembeleza asiondoke, atamwacha na nani amemzoea. Lakini mwanamke wake akaongea jambo moja la msingi sana, akimwambia usiniguse, lakini pia unakumbuka miaka 4 iliyopita ulipofanya tukio kwa mwanafunzi, mkawa mnacheza mchezo na meneja wako kulifunika lile tukio. Nilipokuja kugundua uliniingiza kwenye dimbwi kubwa sana la akili, nikapata msongo wa mawazo, nikapungua sana mwili wangu. Huyu Amelia, huyu Amelia, huyu Amelia.
Ndiye ambaye mimi nilikwenda kumtafuta akiwa ni daktari wa magonjwa ya akili na ndiye aliweza kunitibia mpaka akili yangu mimi ikaweza kurudi. Siku ya leo unaniona niko hivi. Kama ulikuwa umjui Amelia, Amelia ndiye aliyekuwa ananitibia mimi kurudi kwenye hali yangu ya kawaida. Kuanzia hapo nilikwambia Sidi, sihitaji mahusiano yetu wala familia yangu iweze kufahamika katika mitandao. Na sitamani kabisa maisha ya kimtandao. Kuanzia pale basi nilitegemea Sidi huwezi kunifanyia jambo lolote tena itakalojirudisha nyuma katika kumbukizi zile za zamani. Lakini leo umenirudisha tena kule kule, tena kwa mtu yule yule aliyenisaidia mimi kupona akili yangu, ndio umeenda kudeti na yule yule. Hivi unanichukuliaje Sidi? Sidi, kwa ulichonifanyia miaka 4 iliyopita, kwa sasa hivi sihitaji tena kusikia jambo jingine. Ninachokitaka kutoka kwako sasa, nahitaji mwanangu arudi nyumbani. Alafu hayo mengine yote nimekuachia kama ulivyonifanyia kwa yule mwanafunzi. Na sasa hivi umeamua kwenda kutembea na daktari wangu wa akili ambaye alinitibia mara ya kwanza. Maanake sina msaada mwingine tena katika matatizo yote anaweza kunikuta bana baada ya hapa. Naomba kuanzia sasa hivi namhitaji mwanangu. Alafu mwanamke akakata zake. Baada ya mke wa Sidi kuondoka usiku ule, naye mwamba ibidi atoke na gari yake usiku wa manane kuanza kukimbizana huku na kule. Anataka ahakikishe kwamba mwanae anarudi nyumbani, lakini sasa atafanya nini? Haelewi ni wapi mtoto wake alipo. Ndio hivyo yani. Mwamba moja kwa moja akakimbia mpaka Wasafi Studio. Sasa nakuta Yolaiza naye hayupo, yani hakuna mtu wa kumsukia biti, labda Majonzi aweze kuandika hata songi moja la kilio, lakini haiwezekaniki. Akawa anawaza juu ya mwanae. Hivi Amelia unanichukuliaje hivi? Yani unaniona kama piskali hivi, yani siwezi kufanya ile kitu wote yani, au sio? Sawa Amelia, fresh tu mwanangu, nitapata tu kitu ya kukufanyia. Mwamba moja kwa moja ibidi kumpigia Amelia na kumwambia kwamba ameshaanza hatua taratibu za kuhakikisha kwamba anahangaikia hiyo talaka, haina shida yoyote atakopo naye. Lakini Amelia akadai kwamba nataka kuona hizo hatua ulizozianza, unitumie kwa simu niziweze kuzitazama pia. Oh, wamesema itatumia siku chache, lakini kwa naomba kwanza umchukue mtoto umrudishe kule nyumbani, mambo mengine haya tutaongea Amelia, si unajua tena. Kwa sababu mke wangu amesema atakwenda kutangaza kwenye vyombo vya habari kwamba nilikuwa nikimchiti, lakini pia ndo nimesababisha mwanangu kuweza kupotea. Alafu kumbuka siku ya kesho kuna albamu inatakiwa itoke, yani atakuwa ameniharibia sana msingi wangu wa maisha. Unajua Sidi mwanao anafanana sana na wewe. Yaani una mbegu kali wewe kaka wewe. Sidhani hata kama mwanangu huko tumboni hatofanana na wewe zaidi, kwa sababu namwangalia hapa mwanao, yani copyright na wewe kila kitu. Amelia, achana na hizo mada, sawa? Nitakupa mtoto atakuwa anafanana na wewe zaidi na mimi mmoja. Kwa nitakuwa nitapata mapacha. Sasa ila huyo hapo tumchukue tumrudishe kwa mama yake, ila mimi najua na kuhakikishia wewe utapata mapacha, na kuhakikishia. Fanya hivyo basi Amelia, tumrudishe huyo mtoto basi. Alafu sikia, ukiwasikia polisi maana yake sasa tutakuwa tunataka kumuua mwanao. Hivi ndio umepanga hivyo? Amelia, muda wote nazungumzia kwa habari ya mwanangu. Masuala ya polisi nani amezungumza? Please, naomba usinifanyie hivyo basi. Mimi nazungumzia kwamba mwanamke wangu kiukweli kwa matendo ambayo anataka kuyafanya, yani ile kutamani tu kuyafanya mambo hayo yamenitoka kabisa moyoni mwangu, na sasa hivi simpendi kabisa, yani najikuta nakupenda wewe tu Amelia. Kwa sababu angekuwa ananipenda asingefikiria kwenda kusambaza habari zangu kwenye mitandao eti akatoa taarifa kwa waandishi wa habari. Alafu angalia simu yako sasa hivi hapa nimeanza kutumia zile na kutumia zile hatua ambazo nimezifanya hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapewa talaka. Angalia simu yako sasa hivi nimekutumia hapo, utaona kuna picha ambazo nimekuonesha zile hatua za talaka zile. Hey jamani, wewe mwanaume kumbe umefanya kweli jamani, kumbe unanipenda hivi siku nyingi alafu utakage kuniambia. Haya sawa basi nakutumia address ya hapa, lakini nakuomba Sidi usisubutu kuja na polisi. Njoo umchukue mtoto tumpeleke kwa mama yake, alafu sisi tuangalie maisha yetu yanaanza kuaje, kwa sababu si unajua mtoto wako ananisumbua kweli tumboni. Kila wakati anataka niwe na wewe. Bana, basi ikawa ni bonge la tabasamu kwa Amelia kwa sababu mwamba Sidi ashamwahidi kwamba anakuja kumchukua mtoto akamrudishe kwa mke wake, alafu hatua za talaka ameshazianza. Kwa hiyo sasa kila kitu kitakwenda kuwa kawaida kabisa. Lakini kitu pekee ambacho Amelia ameweza kumwahidi Sidi ni kwamba asisubutu kuja na polisi hata kidogo. Lakini mwamba Sidi hakuelewa, akawabeba afande moja kwa moja anashuka nao mpaka nyumbani kwa Amelia. Tayari ashapewa address na tayari Amelia ameshaingia katika mitego ya bwana Sidi. Itakuwaje huko mbele? Amelia akashtuka kwamba kuna gari za polisi zilikuwa zimeambatana kuelekea address ile ambapo yeye anapatikanika. Hivyo basi akampigia simu mwamba na kumwambia kwamba sema neno la mwisho kwa mwanao kwa sababu nakwenda kumuua dakika hii hii. Sasa ile anataka tuanze kumuua, ghafla mapolisi wanaingia ndani ya chumba chake na kumtia chini ya ulinzi. Mwisho wa siku Amelia anakamatwa na kutupwa gerezani. Baada ya siku kadhaa mwamba anamlazimisha na kumwomba sana mke wake msamaha, lakini mke bado amekaza na msimamo wake huko vile vile. Hatua ya mwisho akaamua kumfuata Amelia huko huko gerezani akiwa amesuka nywele zake zile za twende kilioni, zinauzwa buku hizi kama sikosei. Sasa yale mawigi yake ya 500,000 ya milioni kama ya akawa ameyapoteza tena, hayuko nayo tena kwa sasa hivi. Sasa ana hali mbaya kweli gerezani, lakini mambo pekee aliweza kumweleza bwana Sidi, akamwambia kwamba ninaomba sana unisamee katika yote ambayo yaliweza kutokea. Nilishindwa kujicontrol na kuzizuia hisia zangu. Kiufupi ni kwamba Licha ya kuyafanya haya yote, lakini mimi bado nakupenda hata ningalikuwa niko huku gerezani. Lakini nimegundua kwamba huenda mapenzi pia hayalazimishwi, lakini pia unapokuta mwenzako amewaiwa, ni vyema ukatafuta sehemu pekee ambayo unahisi wewe mwenyewe unaweza kukaa ama ukaendelea kusurvive katika hali ya amani zaidi kuliko kuingilia mapenzi ya mtu mwingine. Kufikia kukaa huku gerezani, basi niseme nimejifunza kitu kikubwa sana. Sidi kiufupi bado nakupenda, licha ya kwamba niko ndani ya gereza, lakini naona ni mahali sahihi kabisa kwangu kuendelea kuishi huku kuliko kama nikiwa nje ya gereza. Huenda ningeendelea kukusumbua zaidi kwa sababu mapenzi yangu bado ni makubwa vile vile tu. Lakini wakili wangu ameniambia kwamba kama nikidanganya, nikijifanya nina matatizo ya akili, nitaweza kutolewa kwamba nina upungufu wa akili. Kwa naomba Sidi, nikitumia mbinu hii nikafanikiwa kutoka hapa gerezani, naomba tuoane basi. Kama mke wako bado anakusumbua na amekukatalia, naomba tu Sidi unioe mimi, nakuomba. Sikiliza Amelia, hapa gerezani ni sehemu pekee ambayo wewe unastahili. Na kama ulivyoweza kuzungumza kwamba ukiwa nje ya gereza huenda ungelikuwa msumbufu zaidi kwangu, basi nikwambie kwamba hapa ndipo pekee unapopastahili. Nikutakie maisha mema hapa gerezani, lakini nikuahidi kwamba hautowahi kutoka, sio leo wala sio kesho. Basi jamaa akaendelea na harakati zake za mziki kila siku, akawa anatimba studio, akawa ndo maisha yake, lakini kesho yake anakwenda kuomba msamaha tena kwa familia yake. Mwisho wa siku tena anarudi studio, akawa anatoa kila siku ngoma juu ya ngoma. Hatimaye mwamba amefanikiwa sana kimaisha, lakini pia kimziki jamaa amefahamika sana na kuvuka mipaka ya nchi. Sasa kuna kolabo moja ameifanya yeye na Chris Brown, ikawa imehiti pia. Sasa akamwomba sana msamaha mke wake, lakini mwisho wa siku mke naye akaona amuelewe mume wake kwa sababu ameomba sana, na mwisho wa siku wanaonekana wakiwa pamoja ndani ya gari na wanafurahia maisha yao tena upya. Amelia aliyekuwa ameingilia penzi la wawili hawa yuko gerezani na utamu alitoa. Okay, mpenzi wangu wa nguvu, naamini kuna kitu ambacho umejifunza kutokea katika tamthilia hii, na kama kipo basi unaweza kaandika katika comment ni kitu gani zaidi ulichojifunza katika tamthilia hii. Mimi nayo mengi zaidi, lakini kubwa zaidi nimejifunza kwamba wanaume tunatakiwa kukaza zipu kwa sababu sio kila sehemu ya kufungua fungua. Yaani kiufupi hatutakiwi kufungua tunapokuwa tumeoa, okay? Okay, sasa ukitaka tamthilia hii nadhani inapatikanika ndani ya grupu kama ambavyo nimeweza kuzungumza, ikiwa hii recap lakini na ile ambayo haijafanyiwa recap inapatikana pia ndani ya grupu. Nambari za simu ni hizo hapo chini ya screen yako, unaweza ukanicheki kupitia WhatsApp namba, lakini kujiunga ndani ya group letu ni shilingi 5,000 tu. Popote ulipo duniani unaruhusiwa na unakaribishwa sana. Lakini kukumbushe tu kwamba tamthilia nzuri inayoitwa Dunia Mbili inaendelea mapema kesho asubuhi na itahitimishwa asubuhi hiyo hiyo. Wakati huo tutakuwa tunaingia katika filamu moja kali sana, filamu inayohusu wanafunzi ambao walikwenda kuita nafsi ya mwanafunzi mwenzao ambaye alikufa kifo cha utata. Sasa wanairudisha nafsi yake, lengo ni kumuuliza yule ambaye alifariki zamani chanzo cha kifo chake kilikuwa ni kipi, manake kifo chake pia kilikuwa ni cha utata.